Naam, karibu tena mtazamaji. Miaka 36 imepita tangu harakati za kihistoria za Saba Saba za mwaka 1990 zilizochochea mageuzi ya kisiasa nchini na kufungua njia ya kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi pamoja pia na mabadiliko ya katiba. Hata hivyo, maadhimisho ya mwaka huu yameibua mjadala kuhusu iwapo malengo ya harakati hizo yakiwemo uwajibikaji, utawala wa sheria, lakini pia uongozi bora yameafikiwa. Haman Kamariki anaangazia hilo kwa kina.
Kwa wengi nchini, tarehe 7 Julai mwaka 1990 ilisimama kama alama muhimu katika historia ya mapambano ya demokrasia nchini Kenya. Harakati za Saba Saba zilipinga utawala wa chama kimoja na kushinikiza kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi, kuheshimiwa kwa katiba pamoja na kulindwa kwa haki na uhuru wa wananchi.
What the Gen Zs did is to blow the whistle. Something is wrong, yeah? Their parents were kind of shy, did not want to get involved. Yeah? Some of them remember the Moi era, so they don't want. But these young people, essentially these are Kibaki children, eh? And they were taught in schools, if things go wrong, you ask questions.
Harakati hizo hatimaye zilichangia kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi na baadaye kuzaa mageuzi ya kikatiba yaliyopanua haki za raia na kuimarisha taasisi za kidemokrasia. Hata hivyo, miaka 36 baadaye, baadhi ya waliokuwa mstari wa mbele katika mapambano hayo wanasema changamoto zilizowasukuma kupaza sauti bado hazijapatiwa suluhu.
What the police do is they don't want anybody on those streets. They want themselves to be on the streets. And therefore, they become the demonstrators. And you see, the government has never, never appreciated that it is the policemen that are demonstrating even against them.
Wengine kwa upande wao wanaamini kuwa licha ya hatua zilizopigwa katika kuimarisha demokrasia, mafanikio hayo yanaendelea kukabiliwa na vitisho vinavyoweza kuyadhoofisha.
A lot of change has happened, but we are also seeing persistent and spirited attempts to claw back on some of the gains that we have made. And I think this is where the battle is. The battle is, do we allow the state that at times acts out of paranoia?
Nao watetezi wa demokrasia wanasema changamoto za utawala, ufisadi na madai ya ukiukaji wa haki za binadamu zinaendelea kutatiza utekelezaji wa malengo ya mapambano ya ukombozi wa pili.
This government, if I don't know, if it can kill people carrying the constitution, people carrying telephones and flags, how about if they behaved the way we did? I think under this regime, we would be long dead and buried. I want to think that our dictator was slightly better because we were arrested by policemen and it's known and it's documented. Now people are being arrested by goons. Not like the 10 or 7 who beat up Njoya. Now they come in hundreds and take control of a town center and beat up. Now, even if you are beaten and injured, where do you go?
Miaka 36 baadaye, Saba Saba bado ni zaidi ya kumbukumbu katika kalenda ya kisiasa hapa nchini. Kwa baadhi ya Wakenya ni ishara ya mafanikio yaliyopatikana katika safari ya demokrasia, lakini kwa wengine ni ukumbusho kwamba mapambano ya kujenga taifa lenye uwajibikaji, utawala wa sheria na uongozi bora bado yanaendelea. Haman Kamariki, KTN.